Félicitations pour les trois points. Comment est-ce que vous analysez le match? Parce que il semble que c'était un match très difficile et très engagé.
Au fait, on savait, on s'attendait que le match va être très difficile parce qu'avec Police et Coastal Union, c'est toujours très, très difficile. Et ce qui a rendu encore plus difficile la tâche, c'est que le coach Zahera, il nous connaît très bien en détail. Il était travaillé dans le club. Il a déjà entraîné l'équipe. On savait qu'il préparait quelque chose. Mais je pense qu'il a été ambitieux, trop ambitieux par rapport aux qualités physiques de son équipe, parce que ce qu'il a demandé, jamais son équipe aurait tenu de la même manière. On le savait, d'ailleurs, on l'a remarqué déjà à la fin de la mi-temps. Nous avons fait quelques retouches deuxième mi-temps, quelques petits changements avec les résultats que vous connaissez. Merci pour l'adversaire, pour la qualité de leur prestation. Et merci pour nos joueurs et mon staff technique pour le sérieux et l'abnégation dans le travail.
Tulikuwa tunajua kama mchezo hautakuwa rahisi. Polisi, Coastal Union tukicheza zinakuwaga mechi ngumu pia. Zahera ni mtu mwenye ametumika kwenye klabu, anajua, ana experience ya ligi, anajua gisi ya kupanga timu yake. Lakini tulikuwa tunajua kama effort zenye wameanza nazo na gisi walikuwa wanapanga kucheza na gisi walikuwa wanacheza hawawezi wakahimili ule uchezaji wao dakika 90. Tumeona hata wakati kipindi cha kwanza kinaenda kuisha kama walikuwa wanaanza kuchoka na kuachilia nafasi, na pia mtu akikimbia sana nyuma ya mpira inakuwa ngumu sana ku maintain ile consistency ya effort katika dakika 90. Na tukaenda kwenye kipindi cha kwenye half time tukawaonesha kama kuna opportunities, options zimepatikana. Kitu chenye tunatakiwa kufanya ni kubakia tukue consistent katika kubuild, tukue patient mwenye tunacheza naye, gisi dakika ziko zinaenda anaenda, nguvu zake zinaanguka chini. Na pia mabadiliko kidogo ya wachezaji na ikaleta matunda, lakini hiyo yote ni wachezaji wamepokea vizuri na wamejua kama hii mechi haitakuwa rahisi, wakajiandaa vizuri. Technical bench wakafanya homework au vizuri kujua timu yenye tunaenda kucheza nayo inacheza vipi, mechi na itaendaaje katika zile dakika 90, na kwa hiyo tukapata matokeo mazuri na pia tukapata na performance ya kwetu ilikuwa nzuri. Asante.
Asante.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za club. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako, la mpenzi wako, ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.
Oh, in! Wow!